Yeye ndiye mwamba imara wa kumtazama asubuhi ya leo. Yes. Roho Mtakatifu anaugua na wewe. Fumba macho yako, acha kunishangaa, sio baharini hapa. Fumba macho yako, acha kushangaa, sio baharini hapa. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Umelia muda mrefu sana. Ndugu zako wote hakuna maelewano. Nimekwambia fumba macho. Hauna maelewano. Ndugu amesambaratika, fumba macho, usinishangae. Ndugu amesambaratika na unajua kizazi chako hakina maelewano. Hata wewe mwenyewe wakati mwingine umetengwa. Nataka nikwambie, sio sawa kuleta utani hapa. Kumbuka kama umeolewa, kumbuka kwenye familia ya mume wako kuna pitaje. Kumbuka kwenye familia ya mke wako kuna pitaje. Mbona unalia siku zote, hata usiku unashindwa kulala? Mbona kwenye kizazi chako kuna mateso na wameshindwa namna ya kutoka? Na Mungu amekusimamisha wewe tu. Daudi akasema, mfalme akitaka kunisaidia, saidia wazazi wangu, bado mimi napigana vita. Kwa nini usiwe mtetezi wa uzao wako? Akalinda kizazi chake ili apambane na Sauli, na leo Sauli anakukimbiza. Lazima usimame na Bwana. Usikubali waitese hiyo familia. Umewekwa hapo ili kusema neno. Anasema sema neno, tamuka. Rapapasaka rapapao ika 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 ika. Baba, ni wewe tu, ni wewe tu. Yes, itazame familia na wakwe zako kote, familia, angalia maisha yako, unashindwa kupata chochote, walisharani. Usikubali